Kuanzishwa kwa umoja wa wastaafu wilaya ya Mafia ni moja kati ya chachu kuwezesha kupata stahiki zao kwa wakati. Akieleza kwa undani kuanzishwa kwa umoja huo, Maulid Said, tangu kuanzishwa kwake wameweza kushirikiana na idara zote kwa ukaribu pamoja na kuanzisha miradi ya maendeleo na kujiendeleza kiuchumi.
Wastaafu watu wa mifuko walikuwa wanakuja kwa ajili ya kuwafuata wastaafu, lakini walipokuwa kulikuwa hakuna umoja, utakuta kwamba wakiondoka wengine wanajikuta wamekosa huduma kwa sababu ya nini? Kukosa mawasiliano. Lakini kitendo cha kuanzisha hii wastaafu, sasa hivi tuko karibu sana na mifuko. Mtu wa mifuko akitoa taarifa katika taarifa yetu, basi akija na akuta wastaafu kwa wakati. Kwa lengo hili linafanikiwa. Mbili, kuinua hali ya maisha wana umoja kiuchumi na kijamii. Na umeshuhudia pale tunajadili miradi nini tuinue kwa ajili ya kuboresha maisha yetu, na hali hii kwa umoja wake inasaidia kuinua hali ya wastaafu.
Akizungumza na wastaafu hao, Bank Officer NMB tawi la Mafia Richard Chua amewataka kutumia fursa ya mikopo alionayo kwa kujiendeleza kiuchumi ili iweze kuwanufaisha.
Ile faida inaingia kama mshahara ambao ulikuwa unapata serikalini. Unajua ukisha staafu lazima mwenyewe uanze kujitengenezea vyanzo vya mapato. Sasa ile amount ambayo umepewa kama mafao, tukiiweka kwa mfano umepewa milioni 80 ukasema naweka 60 kila mwezi pale, inakupigia hesabu unaweza kuwa unapata laki ngapi ngapi, 4 5 kila mwezi kwa ajili ya kuimarisha zaidi kiuchumi. Kwa hiyo tumeweka sehemu mbili hizo. Kuna wengine wanastaafu tayari alishajijenga vizuri, hahitaji kujenga tena. Mungu alimjalia watoto alisomesha. Wale watoto sasa hivi wanamkumbuka baba kwa chochote. Kwa hiyo unakuta hela zikiingia, hana kazi nazo. Kwa hiyo ukizichukua zile hela ukiziweka kule zinakuzalishia zaidi na zaidi.
Aidha, katibu wa mbunge jimbo la Mafia Omar Sharifu ameahidi kushirikiana nao katika kutatua changamoto zinazowakabili sambamba na kuomba wazidi kushirikiana ili kudumisha umoja wao.
Tumepokea malalamiko na changamoto nyingi zinazowahusu nyinyi wastaafu. Kuna wastaafu, ofisi ya mbunge inatambua mpaka leo baadhi yenu hamjapata stahiki zenu, lakini pia wapo mliopata lakini hamjui ule uchanganuzi umefanyikaje mpaka tunapata hichi. Kwa hiyo hilo tayari tumeanza kulifanyia kazi na tuwahakikishie kwamba tutapata majibu sahihi. Lakini pia tutahakikisha wale ambao hawajapata stahiki zao tunashirikiana na mamlaka husika ili muweze kupata stahiki zenu kabla ya mimi na nyinyi kuondoka katika uso wa dunia. Lakini kwa hakika hili ni swala kubwa na la faraja. Endeleeni kushikamana wazee wangu, endeleeni kuwa pamoja. Tatizo leo la mzee Madala basi liwe letu wote.
Lakini pia baadhi ya wastaafu hao wameeleza kuanzishwa kwa umoja huo wameweza kupata manufaa makubwa pamoja na kuwaomba wastaafu wenzao kujiunga ili wapate manufaa.
Kama bima ya afya. Bima ya afya ikiwa mtu peke yake anakwenda kule kufuatilia anapata matatizo, anaweza kudanganywa hivi kudanganywa hivi. Lakini kwa kuwa tuna umoja, moja kwa moja tunaitwa tu na viongozi wetu, anatufahamisha, sisi tunakwenda pale, tukienda tunapata mahitaji yetu kwa wepesi.
Naona raha kwamba niko katika furaha katika dunia hii, kwa sababu uhai wa mwanadamu anapokutana na wenzake huwa anapata mawazo aina mbalimbali ya kuweza kumsaidia na kumpa moyo katika hali ya uhai wake na maisha yake.
Nikiripoti kutoka Kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri, ZBC TV.